Kwanza nilikuwa na mtoto sikujua kama ana usonji.
Okay.
Mwanangu alichelewa kuongea.
Mungu wangu.
Alikuwa ni hana utulivu. Yaani sema ni mtundu, ule utundu uliopitiliza. Lakini mimi hiyo ya utundu niliona ni kawaida kwa sababu kuna watoto watundu na hawana usonji. Lakini ile ya kuchelewa kuongea tulimpeleka hospitali kutafuta utatuzi wa kwa nini amechelewa kuongea. Tulizunguka madaktari wa watoto wengi wanakwambia ataongea, lakini umri unaenda. Akafika miaka 3 anajua maneno matatu tu, ni kuyatamka lakini hamaanishi. Alikuwa anajua neno baba, mama na bibi.
Mwanangu yuko hivyo ya Rabi. Akia Mungu nawaambia. Naiona hii situation eh?
Alikuwa anayatamka tu hayamaanishi. Lakini kwenye kuendelea akawa na utundu, yani anaweza apande juu ya friji.
Mimi mwanangu mpaka feni ile alishafungua.
Nyumbani alishapasua TV, yani ni ule utundu tuseme ule ambao unamkataza dakika 5 amerudia. Hawezi kukaa sehemu dakika 5. Lakini hiyo sisi tuliona ni utundu wa kitoto. Siku moja tumeenda kwa daktari wa watoto Tabata, akatuambia ana dalili za usonji. Tulipoambiwa ana dalili za usonji, akatuelekeza twende Muhimbili. Muhimbili kuna kitengo cha occupational therapy na speech therapy, na wanaodili na usonji wengi ni madaktari wa mfumo wa fahamu. Kwa hiyo kwanza tuligoogle tuone ni kweli. Kwenye kugugo tukaona hivyo viashiria. Uko ukimuita jina kwanza ageuki,
Aise mwanangu. Mwanangu ana kila actually sitani unajua. Mimi nimesuka sana na hii taarifa usonji. Wakati unakuja leo ilibidi mpaka nitafute. Jana nilikuwa na mtoto wangu na juzi, watu wanaonifahamu nilikuwa na share picha na picha naye. Ana kila dalili, yani mpaka kana nitisha sana kuhusu. So unapoanza kuongea wewe, mwanangu jina lake, yani hata uite na speaker, hajawahi kustuka kuhusu jina lake 4 years now.
upasi kushtuka. Ndio maana tuko hapa tuelimishe jamii. Mimi kama mzazi, kwa wazazi wengine wenye hiyo shida ajueje kutatua? Yaani si kitu cha kushtua kwa sababu tumesema ni hali sio ugonjwa eh?
Yeah.
Kwa hiyo ukimuita jina haitiki. Alikuwa hawezi kujihudumia. Akiwa na miaka 3 anajipupulia, anajikojolea. Yaani tuseme, yani alikuwa na zile dalili za utundu zote kama daktari alivyosema, kuna zile dalili ambazo ukiziona unaweza ukahisi mtoto ana usonji.
The Bantu, the Bantu.